Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hapa mbele yako wapo wananchi, waombolezaji, viongozi mbalimbali, wakiwepo viongozi wa dini, wa siasa ambao wamekuja kuungana nawe leo katika zoezi hili gumu lakini lenye huzuni na ambalo sote tutashiriki na tumezipokea baraka hizi kutoka kwa Mungu mwenyewe. Naomba niwatambulishe Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Innocent Bashungwa. Naomba pia niwatambulishe Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mhandisi Hamad Masauni. Niwatambulishe Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa. Wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, yupo mkuu wa jeshi CDF, yupo pia mkuu wa jeshi la polisi pamoja na viongozi wote ambao ni wakuu wa vyombo hivi vya ulinzi na usalama. Naomba pia niwatambulishe ndugu Hamdi Shaka, katibu mwenezi wa CCM Taifa. Asante sana. Naomba pia niwatambulishe ndugu Constancia Buhie, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Kagera. Naomba niwatambulishe ndugu Christopher Paranjo, katibu wa CCM wa mkoa wetu wa Kagera. Naomba pia nitambue uwepo wa wakuu wa mikoa wa mikoa miwili. Nitambue uwepo wa Mheshimiwa Adam Malima, mkuu wa mkoa wa Mwanza. Naomba pia nitambue uwepo wa Mheshimiwa Martin Shigela, mkuu wa mkoa wa Geita. Naomba pia nitambue uwepo wa Katibu Mkuu Uchukuzi Bwana Gabriel Mugile. Naomba pia nitambue uwepo wa Naibu Katibu Mkuu Uchukuzi Dr. Ali Pos. Tambueni pia uwepo wa Kamati ya Usalama ya Mkoa wa Kagera. Naomba pia nitambulishe wakuu wa wilaya wa wilaya zote za mkoa huu wa Kagera wako hapa. Naomba pia mtambue uwepo wa Bwana Hamza Johari, mkurugenzi wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga. Naomba pia mtambue uwepo wa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka za Viwanja vya Ndege Tanzania Bwana Musa Mbura. Ofisi ya Waziri Mkuu, Kurugenzi ya Maafa ikiongozwa na Meja Jenerali Charles Mbuge na ambaye pia ni mkuu wa mkoa mstaafu wa mkoa wa Kagera. Naomba pia mtambue uwepo wa waheshimiwa wabunge wa mkoa huu wa Kagera wakiongozwa na ndugu yetu Byabato ambaye amewakilisha wenzake. Naomba pia tutambue uwepo wa viongozi wa vyama vya siasa ambao wameambatana nasi siku ya leo. Naomba pia tutambue viongozi wa dini mkoa wa Kagera mliopo kwa umoja wenu wote na ambao pia wachache mmeongoza kuomba dua na sala. Naomba pia mtambue uwepo wa katibu tawala wa mkoa, lakini yupo pia kwenye upande wa kamati ya usalama ya mkoa wetu ndugu Toba Alnason Nguvila. Naomba tutambue uwepo wa makatibu tawala wasaidizi sekretarieti ya mkoa. Naomba pia tutambue makatibu tawala wa wilaya za mkoa wa Kagera. Naomba pia tutambue uwepo wa mstahiki meya wa manispaa ya Bukoba pamoja na wenyeviti wa halmashauri zote za mkoa wa Kagera. Naomba pia tutambue uwepo wa waheshimiwa madiwani wa mkoa wa Kagera. Wapo pia wakurugenzi watendaji wa halmashauri za mkoa wa Kagera, wakuu wa taasisi za serikali na zisizokuwa za kiserikali. Naomba pia mtambue uwepo wa viongozi wa shirika la ndege la Precision, wafiwa wote wa ajali za ndege, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wamekaa pale mbele yetu. Naomba pia utambue uwepo wa wananchi wote waliopo hapa kwa ajili ya zoezi hili muhimu sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitumie nafasi sasa kutoa salamu Fupi za mkoa wetu wa Kagera. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, familia zilizofikwa na msiba huu mkubwa, ndugu waombolezaji wenzangu na wananchi wote, kikosi cha uokozi na wananchi wote wenye mapenzi mema. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ajali hii imetufika na imetokea hapa Bukoba, Kagera, lakini imeleta pia madhara kwa wananchi. Ndugu Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu, naomba pia nitumie nafasi hii kutoa taarifa sahihi kwa kile kilichotokea kwa ajali ya ndege ya jana. Ndege ile ilikuwa ina abiria 40, ilikuwa ina watu 43. Katika 43, 39 ni wasafiri, wawili ni wahudumu na wawili, mmoja ni rubani na mwingine ni msaidizi wake, na jumla inakuwa idadi ya 43. Mheshimiwa Waziri Mkuu, waliofariki katika ajali ile ni 19 na ndio ambao miili yao utapata muda wa kuaga na kuongoza waombolezaji wote. Na waliookolewa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba hapa niweke data vizuri. Waliookolewa katika ajali waliokuwa wasafiri ni 24 na sio 26 kama ambavyo tuliripoti jana. Sasa idadi ya 26 imetoka wapi? Kijana mmoja aliyejitupa ndani ya maji na ndiye aliyechukua ile kasia na kuufungua ule mlango, kwa bahati mbaya na yeye aliumia, akazilahi na wenzake wakamuokoa, na katika kumuokoa alipofika hospitali walimjumlisha kuwa ni watu ambao walikuwa ni wasafiri ndani ya ndege. Na kijana huyu anaendelea vizuri, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na tunamshukuru Mungu sana kwa kazi kubwa aliyoifanya. Wewe umefika hospitali, lakini pia Mheshimiwa Profesa Mbarawa amefika hospitali na mmetoa mkono wa pole. Kijana yule na sisi katika serikali yetu ya mkoa wa Kagera, na sisi tutaona namna gani tumpongeze zaidi. Wapo wengi, lakini kwa ujasiri mkubwa aliyoufanya. Na katika hili Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nikuombe hapa kwamba huko katika mfuko wa maafa tutaomba pia hela kidogo, ili hawa wavuvi wanaofanya kazi katika ziwa hili wapate mafunzo ya uokozi. Wakipata wao mafunzo ya uokozi, na yule kijana yuko hapa, hebu njoo hapa kijana. Huyu kijana huyu ndiye aliyesababisha watu 26 kutoka, watu wale 24. Ndugu zangu, ajali za ndege nazozisikiaga mimi duniani kote hazijawahi ponya mtu kienyeji. Kwa hiyo kijana huyu leo nitakupa na mimi milioni 1 ili ufanye kazi vizuri. Kwanza katibu wangu, leta milioni 1 hapa nimpe sasa hivi huyu. Na hii milioni 1 najidai tu hapa, lakini kwa kweli Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni wewe ndio uliyenielekeza nimpe hii milioni 1, haitoki mfukoni kwangu. Makofi kwa Waziri Mkuu, japokuwa tunaomboleza kwa moyo mkubwa ambao ameufanya. Mambo ya ahadi ahadi hatutaki, achukue hapa hapa na ole wenu mwanze kumzongazonga. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi ulionituma kwamba nimkabidhi kijana huyu, na mkabidhi, na kwamba siwezi kuwa tapeli mbele yako, na mkabidhi kama ulivyoniagiza. Chukua milioni 1 hii. Kijana huyu amefanya kazi kubwa, nashukuru, naomba ukakae.
Na Mtazamaji, huyo ni kijana Majaliwa ambaye ameonekana kama shujaa na sasa waziri mkuu anampa mkono wa pongezi. Ni ushujaa wa hali ya juu ambao kijana huyu ameonyesha.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, wafiwa na waombolezaji wote, naomba tulipokee jambo hili kama kudra ya Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Tuendelee kumsikiliza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kagera.
Kijana huyu tulivyomuuliza anasema hajawahi hata kuwa karibu na ndege, lakini kilichotokea ni nguvu ya Mwenyezi Mungu katika kuhakikisha wenzetu hata hao wachache wanaokolewa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wapendwa waliopoteza maisha hawakujua kama wangefariki jana, lakini kwa hakika wamefariki kishujaa. Familia zilikuwa na matumaini na ndugu zao, lakini baadaye wakapata taarifa ya kuwa familia baadhi yao wamepoteza maisha. Katika kitabu cha Zaburi 73:26 inasema, hata nikikosa nguvu mwilini na rohoni, wewe Mungu u mwamba wangu, riziki yangu kuu ni wewe milele na milele. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kujifariji ya kwamba sisi sote ni watu wa kufa. Ajali kama hizi zikitokea, tusiungane na wale wachache wanaoeleza maneno ya ajabu ajabu. Mimi tangu nakuwa na umri huu nilionao, sijawahi kuiona ndege ikiwa inatumbukia kwenye maji hapa kwetu Tanzania. Na hata ninyi wenzetu ambao pia ni watu wazima, inawezekana pia wengine kama mimi hamjawahi kushuhudia. Lakini ajali za kwenye barabara zinaua sana. Lakini hii ya kwenye ndege na yenyewe naomba tuichukue kwamba nacho au nayo ni ajali kama ambavyo zinatokea mahali pengine. Tusilitumie tukio hili kisiasa, maana tayari tumekushapoteza wenzetu, na tuungane nao ili Mwenyezi Mungu aweze kuzipokea roho za marehemu huko mbinguni. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Haya ni maneno yanayotoka katika kitabu cha Yohana 16:33. Ni maneno ya faraja ya kutia nguvu sisi pamoja na wafiwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nishukuru kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, kwa wema wake mkubwa kwetu wana Kagera. Tangu jana amekuwa mfariji mkubwa wa mkoa huu, na sisi tumefarijika sana na kuona kweli tuna rais imara mwenye upendo, mama wa kweli na ambaye amedhamiria kwa dhati kulivusha taifa letu kwa upendo mkubwa. Tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais kwa upendo mkubwa aliotuonesha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimshukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango, ambaye kila mara alikuwa akitupigia simu kuuliza hatua tuliofikia, watu waliookolewa, watu walio hai, watu waliopata majanga na mambo mengine namna hiyo. Tupelekee salamu kwamba maneno yake, simu zake zimetufariji sana wananchi wa mkoa wa Kagera, na kwa hakika tumejikuta tuko pamoja katika safari hii ya kuwasindikiza wenzetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikushukuru sasa wewe binafsi. Tangu jana umelala macho, ulikuwa katika shughuli kule Arusha, lakini ukaja hapa mbio ili kuhakikisha unaungana na wananchi wa Kagera katika kuwanusuru, kuwaokoa pamoja na vikosi vya uokozi ambavyo vilifika katika mkoa wetu wa Kagera. Mungu mwema akupe faraja kubwa wewe Waziri Mkuu, lakini katika majanga kama haya usichoke tena yanapotokea mahali pengine, maana wewe pia umekuwa ndio kimbilio letu. Naomba kwa dhati niwashukuru mawaziri wote, manaibu mawaziri, makatibu wakuu kwa faraja yao kubwa sana. Tangu jana Mheshimiwa Waziri Mkuu, wamekuwa na wao wanatupigia simu na wametumana baadhi yao waweze kuhudhuria hapa ili angalau waweze kuungana nawe Mheshimiwa Waziri Mkuu kusema pole kwa wafiwa. Nitumie pia nafasi hii kushukuru sana kwa dhati Chama cha Mapinduzi chini ya Katibu Mkuu Chongolo, ambaye pia kwa umoja wao nimefarijika sana kumuona hapa ndugu Shaka Hamdu Shaka, na ambaye pia atapata nafasi ya kutoa neno Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, upendo walioonyesha kama chama ni mkubwa sana kwetu. Tunapowaona tunaona tuko pamoja katika safari ya kuwasindikiza wenzetu. Nitumie pia nafasi hii kuwashukuru sana wakuu wa mikoa hawa. Tangu jana tunawasiliana kutoka Mwanza na kutoka Geita. Wamesafiri kutoka mbali, wamekuja na watu mbalimbali wakiwemo watu wa GGM, watu wa Songoro Marine kutoka Mwanza kuja hapa ili angalau kazi hii ya uokozi ifanyike kwa pamoja. Mheshimiwa Adam Malima na Mheshimiwa Shigela, Mungu mwema wabariki sana. Nifikieni salamu kwa wakuu wa mikoa wengine kwa namna walivyotufariji hadi leo tukawa tuna nguvu ya pamoja. Mheshimiwa Waziri Mkuu, watendaji wa serikali wote wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wetu Mama Buhiye wa hapa mkoani kwetu Kagera, kwa kweli wametufariji sana pamoja na wananchi wengine wote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa nishukuru wafuatao kwa uzito mkubwa sana sana sana. Wa kwanza ni wananchi pamoja na wavuvi ambao walikuwa kando kando ya ziwa Victoria. Watu hawa hebu naomba tuwapigie makofi sana kwa kazi kubwa walioifanya. Hakika bila wavuvi hawa, bila teknolojia yako Mheshimiwa Waziri Mkuu ambayo ulituma wawakilishi wako, kwa kweli tusingefika mahali popote. Inawezekana leo tungepanga majeneza pale mengi zaidi kuliko yanayoonekana leo. Kwa hiyo naomba wale waliopona na wale ambao ndugu zetu wamefikwa na mauti, tuone kabisa kwamba yoyote kati yetu angeweza kuwa kwenye safari hiyo na angeweza kupoteza maisha au kutokupoteza maisha. Tulipokee tukio hili kama baraka za Mwenyezi Mungu mwenyewe. Lakini jambo la pili, tumshukuru kwa dhati ndugu Sadru, mmiliki wa gereji na magari makubwa yenye crane. Yeye alikuja hapa akatusaidia na hatujamlipa kitu chochote. Mwenyezi Mungu atamlipa sana. Naomba naye tumpigie makofi sana. Lakini pia nishukuru sana uongozi wa chuo cha VETA Kagera kupitia wenzetu wa China kwa kutoa kamba au kebo ya kuvuta ndege. Bila ile kamba pia inawezekana tungeweza kukwama. Nishukuru sana pia jeshi la zimamoto likishirikiana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa pia walioifanya. Nishukuru sana pia uongozi wa ndugu yangu Shigela. Yeye ndiye aliyeruhusu wenzetu wa GGM kuja hapa na kuweza kushirikiana kuitoa ile ndege pale majini. Nishukuru sana pia uongozi wewe wa kwako wewe Malima, mkuu wa mkoa wa Mwanza, ndiye uliyeamuru wenzetu wa Songoro Marine kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu waweze pia kufika hapa na kutusaidia maokozi haya. Mamlaka ya Bandari Tanzania na washukuruni sana. Shirika la Umeme Tanzania na washukuruni sana. Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania na washukuru mno. Shukrani pia kwenu ninyi ndugu zetu wa Precision. Bado hamkusita, mmeshikamana nami bega kwa bega kuhakikisha kwamba miili ya wenzetu hawa kwa kweli inahifadhiwa vizuri na inakuwa kwa heshima kubwa kama ambavyo tunaona siku hii ya leo. Shukrani pia kwa viongozi wetu wa dini na hususan wakiongozwa na Sheikh Haruna Kichabutwa ambaye pia tulikuwa naye pale kwenye lile eneo la tukio kutoka asubuhi mpaka ndege ilivyokuja kuondolewa. Lakini zaidi pia mchungaji Canon Bililiza wa Anglican pamoja na wachungaji wengine wote, kweli mlituombea na mkatutia faraja sana. Wananchi wa mkoa wa Kagera kwa ujumla wake, wananchi wa mkoa wa Kagera kwa ujumla wake. Lakini zaidi sasa niwashukuru sana madaktari, Red Cross pamoja na wote ambao walishiriki kwa namna pana kwa ajili ya maongozi, kwa ajili ya kuokoa wenzetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa kipekee zaidi pia naomba niwashukuru sana wenzetu wa Kagera Sugar, na naomba kama wapo wasimame. Wenzetu wa Kagera Sugar kama wapo naomba wasimame. Wapo wenzetu wa Kagera Sugar? Nadhani watakuwa wamefika. Hawa wenzetu walileta mitambo yao, lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu wakasema tunakuunga mkono wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba kila mwili ulioko hapa wao watachangia shilingi milioni moja moja, na kwamba fedha hizi nakukabidhi wewe sasa hivi hapa, maana nikienda nazo ofisini inawezekana watu wakaanza kupata tamaa. Wewe utakabidhi wafiwa hawa, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kila mmoja atakaposimama kwa utaratibu mzuri watakabidhiwa fedha hii ambayo Wenzetu wa Kagera Sugar hawa wameona wakuunge mkono wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu ili kazi hii iweze kwenda vizuri. Mwisho, wasafiri takiwa kusafiri jana kwa shirika la ndege la Precision na ATCL walikuwa bado wanahangaika namna gani wataendelea na safari zao. Nikuombe Mheshimiwa Waziri Mbarawa ututangazie utaratibu hapa ili wasafiri waliokwama jana waendelee na safari zao. Kama itakuwa ni kuanzia hapa Bukoba, kuanzia Chato au Mwanza, wewe tutakuomba utoe maelekezo ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri na wasafiri salama. Ndugu zangu, usafiri wa ndege msiogope. Mtu asije akaanza tena kuogopa, hapana. Mambo haya yanatokea mara moja moja sana. Tupande kwa starehe kabisa na Mwenyezi Mungu ataendelea kutunusuru ili tuweze kufika salama. Sasa baada ya kusema haya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kuomba kwa ridhaa yako kwa dakika moja moja tu niwakaribishe japo mawaziri hawa waweze pia kutoa hata neno la pole tu kwa kuwawakilisha mawaziri wenzao.